Bwana mdogo Kitundu, kwa uzembe ambao unajaribu kuufanya hapa Kilingeni, adhabu yako ni moja tu sasa, tunakutoa kafara wewe. Nitolewe kafara tena? Ah, mtu moto baba, kwa nini adhabu ya kikatili hiyo unanipa mimi? Baba uliye mbinguni, tazama kiumbe chako halali ya watu, Black America Kitundu Mnyang'indo aliyefilisika. Maumivu ya mapenzi yananiingiza katika harakati za kinyang'indo kama hizi. Mimi tena nitolewe kafara? Kafara hiyo hapana. Jitulize dogo, tulia. Ushalamba kitu chenye ncha kali, umeshindwa kuyafanya majukumu yako tuliyokupa. Maana hizo ni dharau unazotuonyeshea. Haiwezekani sisi tukutume kazi halafu unaleta taarifa za uongo. Hivyo unajitaka ama ujitaki? Hivi unaona sisi ni watoto wadogo kama wewe? Manyuzi wewe, tunakutoa kafara hapa. Afadhali Mungu Baba uliye mbinguni umeyasikia maombi yangu. Ni bora atolewe kafara huyu huyu Kitundu, ila Shemtoi mpenzi wangu hata sitaki yamtokee haya mabalaa. Nampenda Shemtoi mimi, sipo tayari kabisa atolewe kafara. We Karunde, unaongea ujinga gani huo? Hivi huoni kwamba ndo unazidi kumletea mwenzako matatizo? Heti atolewe kafara huyo huyo Kitundu. Unaijua thamani ya Kitundu wewe? Na wewe niache, naongea na wewe, naongea na mtu moto. Thamani ya Kitundu anaijua bibi yako. Nyie dagaa mchere, nani kawaruhusu mbishane? Hamruhusiwi kuongea chochote nyie. Nyie ni mateka, kaeni kwa kutulia. Sisi ndo tunafanya maamuzi na tushaamua huyu Kitundu atatolewa kafara kwa sababu ya upumbavu aliyoufanya. Haiwezekani sisi na akili zetu tunamtuma kazi huyu kijana, tunamwamini, ameungana na sisi, halafu anafanya upuuzi. Hii ni kafara. Tuanze kuimba wimbo wa kutoa kafara. Kafara hiyo hiyo, kafara, kafara inoga, kafara hiyo hiyo, kafara, kafara inoga. Angalia sasa hiki kikalunde, yani kinaimba kweli kwa bashasha na furaha iliyo kifani kwamba mimi Kitundu kafara inoga. Ha, nimeamini Baba, wewe uliye mbinguni ndiye unayenipenda tu peke yako. Huyu Kalunde nahangaika kwa ajili yake mimi, lakini ananifanya bwabwa bwabwa huyu. Ah, kwa hiyo mimi natolewa kafara leo? Ah, haiwezekani. Baba mtu moto, naomba unisamehe baba yangu. Hakuna msamaha kwa mtu mzembe kama wewe. Tulishakupa nafasi ukaichezea. Sisi sio watoto wadogo. Mimi nimekupulizia nguvu za kutosha, nikakutuma kazi. Fanya kazi niliyokutuma, sio unaleta ubwanyenye ambao haueleweki. Sina msamaha tena, wewe ni kafara, na tena umeturahisishia kazi. Hatuna haja ya kutafuta kafara tena. Atolewe kafara huyo. Kitu kingine ni udanganyifu. Ndio maana nimekwambia wewe Kitundu ni kijana wa hovyo. Haiwezekani sisi tunakutuma kazi watu wazima na akili zetu, halafu unakuja kutuletea taarifa za uongo. Hivi inawezekana hata kwa akili ya kawaida kukuamini? Unatuambia Shemtoi ni mtumishi wa Mungu, anahubiri neno la Mungu. Huo si udanganyifu ambao upo waziwazi? Atolewe kafara huyu mpumbavu. Baba Bungubungu, baba mtu moto, bibi yangu kipenzi, malikia wa kijiji Bi Kachala, naombeni mnisamehe bana. Kiukweli zile taarifa kweli ni za uongo. Ishu ni nguvu. Mimi nina nguvu ndogo. Nimemkuta Shemtoi kalewa nyanga nyanga, na yule bwana akilewa anakuwa katili kupitiliza, anapiga makofi kama hana akili timamu. Ndio maana nimekimbia kiukweli. Yule Shemtoi yupo baa, nimemshindwa kwa kweli, anawasha moto, nguvu ni chache. Niongezee nguvu mtu moto, nikamlete Shemtoi sasa hivi hapa. Hii aina gani ya mafuta we mtoto? Tutakuaminije? Kazi ya ngapi hii tunakutuma unafanya uzembe? Kwa nini hukuwa muwazi toka mwanzo kwamba nguvu ulizopewa hazitoshi? Unakuja hapo unaongea vitu ambavyo havieleweki. Hatukuamini tena, wewe ni kafara tu. Acha janja janja Kitundu, unajitetea ili mradi tu akachukuliwe Shemtoi ndo awe kafara. Haiwezekani. Kafara ya Kitundu ishapita, hiyo haina pingamizi. Wewe ndo kafara, ondoka hapa. Heti nguvu hazitoshi, hazitoshi ya nyoko. Hata mimi simwamini huyu bwana mdogo, atolewe tu yeye kafara ili tumalize huu mchezo, tuendelee na mambo mengine. Bado tuna jukumu
la kumdhibiti Athumani Makofi. Kwa hiyo turahisishe kazi, atolewe kafara huyu bwana mdogo.
Acheni tumpe nafasi ya upendeleo, na hii ndio itakuwa nafasi ya mwisho kwake. Akifanya mchezo hakutakuwa na msamaha tena, yeye ndo atakuwa kafara. Namuongeza nguvu za kutosha, aende akamlete Shemtoi hapa. Shemtoi, popote ulipo, Kitundu Mnyangindo Black America, katili niliyesalitiwa na Kalunde, na kuja tena, sipo tayari kutolewa kafara. Lazima nifanye kitu hapa na kuleta kwenye kilinge cha mzee Bungubungu ili utolewe kafara, kwa sababu mimi sipo tayari kutolewa kafara. Na kuja Shemtoi. Uwi, nasemaje? Shemtoi nitakufa naye, sipo tayari atolewe kafara.
Allah! Allah!
Binti, umeshindwa kutuliza kipelemnyegezo, basi tutatoa kafara mbili kwa mpigo. Utaambatana naye Shemtoi kuzimu wewe. Kibiriti, sasa hivi unasikia vizuri na una akili timamu. Tunaomba utujibu, kwa nini ukatusaliti kuacha kazi ambayo tumekutuma na kuungana na Bikachala kwenda kuleta vurugu kwenye hekalu la makofi? Hiyo ndo kazi tuliyokutuma. Kwa nini umetusaliti wanakijiji? Kibiriti, babu usiyekuwa na akili timamu, bwabwa la kijiji, yaulizwa huko na wanakijiji, kwa nini umewasaliti kwenda kuungana na Bikachala kuja kuleta fujo kwenye hekalu la makofi? Jibu maswali, wajifanya mnyangindo, si ndio? Unasemaje? Mimi bado sipo sawa kabisa, sipo sawa kisaikolojia. Kwani kuku wa kisasa anataga? Kanga lubeta na umali shuwa ini lana suma kawe, kumbe wajifanya bado umefyatuka. Kula hii moja inaitwa hakili mfyatuko. Waafrika gani wa kugafili nani Kibiriti King? Mimi ni mzee wa zamani. Jamani, ndugu zangu, naombeni mnisamehe. Kweli nimefanya kitu ambacho hakifai kabisa kwenye maisha, kwenda kuungana na mchawi kuleta fujo, ila yote kujifanya kwamba mimi ni mnyang'inyi. Naombeni mnisamehe.
Allah! Allah! Allah!
Mimi nauweza unyang'indo. Hey, unyang'indo. Mimi nauweza unyang'indo. Wapi wewe? Unyang'indo. Mimi nauweza unyang'indo. Mimi ndo Shemtoi, mnyang'indo wa design mpya, kizazi kipya. Sasa hapa kwa sababu nimeelewa, nipo vizuri ngangali, naweza nkarudi zangu hekaluni, lakini hekaluni hakuna hata demu mmoja. Wote nafikiri wamepelekwa huko kwa Bikachala. Sasa itakuwaje? Hii. Kwani hapa siwezi kupata mbunyeto? Jamani, natafuta mbunyeto. Hiyo pishikali imekuja. Ah, kumbe Kitundu, umefuata nini wewe? Umekuja tena kuvamia msitu wa vibwengo? Mimi mwenzako saizi nipo ndwike ndwike, nipo vibaya zaidi ya ile mwanzo. Nitakufanya kitu kibaya bwana mdogo. Umefuata nini wewe? Mke wa mtu tu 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 sumu kwenye jambo la mtu tu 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 kambali. Sisi so milima tutakutana tukiwa kama pipo kitaumana umana kula chuma hiyo.
Allah! Allah!
Ndugu zangu, tuache unyang'indo. Mbona ni swala dogo tu la dakika 2? Kama bado hujalifanya lifanye. Hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno halafu weke alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video. Wacha unyang'indo ndugu yangu.